Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, wakili wa kujitegemea wa Prigozhin.
Mwakilembe, umesema mimi ni nani?
Wakili wa kujitegemea wa Yevgeny Prigozhin.
Mimi ni wakili wake bana Afrika. Mzee Prigozhin namsikia. Yaani sio kama namsikia, yaani ninaona kabisa amekanyaga ardhi ya Afrika.
Okay.
Amekanyaga ardhi ya Afrika kwa uwepo wake, ninausikia uwepo wa mzee Prigozhin, mzee wa mpekeche mpekeche huyu. Yaani kazi kazi sio mandazi. Nyie wengine mnakaa ofisini mnatoa amri tu. Mmekaa ofisini Mwakilembe mnatoa amri, alafu mnategemea matokeo yafanyike. Ni ngumu. Ni ngumu. Prigozhin ni kama wale wafalme wa zamani. Wale wafalme wa zamani Mwakilembe wale, vita vikitokea walikuwa wanaenda na wenyewe pia vitani. Na wenyewe pia wanaenda vitani huko huko, vita vikitokea wafalme wa zamani. Akishindwa huko anafia huko huko. Akishinda anarudi zake nyumbani. Huyo ndo Prigozhin. Huyo ndo Prigozhin. Na huyu ndo ule mwamba ambaye wanasema oh, sio mwanajeshi, alikuwa ni mwizi tu. Nani ambaye sio mwizi katika hii dunia? Wezi wote lazima tuwe wezi tu.
Wengine sisi sio wezi, tafadhali utuombe radhi.
Maisha ya utoto ndio mhukumu mtu ukubwani. Dunia nzima ni wezi. Prigozhin ni mtu ambaye amefanya Urusi. Yaani sio tu, unajua sio tu Ukraine. Urusi inatamba sasa hivi Mwakilembe. Na ushawishi wake Urusi umekuwa mkubwa sasa hivi Mwakilembe.
Yes.
Sasa hauwezi kujenga ushawishi na mataifa ya Afrika bila kuwa na jeshi dogo. Ni ngumu. Ni ngumu. Unapojenga ushawishi, lazima uwe na jeshi pia kulinda kule rasilimali. Lazima kuwa na ulinzi unaoeleweka, kulinda interest zako Afrika, kuwalinda marafiki zako pia. Sasa ndio maana ya kuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani.
Yeah.
Sasa hiyo nafasi ameichukua Prigozhin. Tunafahamu hata Marekani mwenyewe miaka ya 80, miaka ya 90, miaka ya 2002 hapo katikati, alikuwa na kundi wanajiita the Black Water. Alikuwa na kundi sasa hivi wanajiita the Academy. Ana makundi mbalimbali duniani kote mengi kulinda rasilimali zake. Ameweka kambi nyingi. Sasa Urusi akiwa na kambi ni kosa. Urusi akiwa na kambi bana Afrika kuna shida gani? Maana umesikia Blinken, Urusi anapokuja Afrika anatakiwa basi afanyaje? Anatakiwa atuombe, aongee na sisi wa Marekani kwanza ndo tumruhusu Urusi kusaini mikataba na bara la Afrika. Wewe ni nani?
Si
Afrika ya dada yake hii?
Afrika mali yao.
Au Afrika ni ya bibi yao hiyo aliwaachia kama urithi? Yaani Urusi kuingia mkataba na Afrika ni mpaka aongee na Marekani. Sasa Mwakilembe ni kwamba Wagner nimezungumza sana sana kuhusu Wagner. Sana sana. Wewe ni shahidi hapa kwamba Wagner na Prigozhin wameiheshimisha.
Yeah.
Hii kauli nimekuwa nikitumia sana, wameiheshimisha Urusi.
Yeah.
Wamefanya Urusi iheshimike duniani. Afrika sasa hivi tunaingia mikataba na Wagner. Tumepiga hatua kubwa sana. Hatua kubwa sana. Wagner yuko pale on behalf. Yupo, yani Wagner hawezi kwenda kwenye nchi ambayo haina uhusiano mzuri na Urusi. Hawezi kwenda. Wagner wanafanya kazi na nchi ambayo ina uhusiano na Urusi. Nchi ambayo imenyooka ina uhusiano mzuri na Urusi. Hawaingiingi ovyo. Hawaingiingi ovyo wale watu. Kwa Urusi uko pale na Urusi anajua kabisa Wagner huko Afrika. Huko Afrika ili kuwalinda, maana ni vita kati ya mashariki na magharibi. Magharibi Marekani, mashariki Urusi. Sasa kama marafiki wa Vladimir Putin wanashambuliwa, marafiki kama wanashambuliwa, sawa, lazima Putin awalinde. Anawalindaje? Kupitia Wagner. Kupitia Wagner. Kwa Mwakilembe, ndugu yangu, mzee wetu Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mfua vyuma huyu, Anafanya makubwa sana barani Afrika. Kitu ambacho wa magharibi hawapendi sababu wamezoea kuchota.
Eh.
Wamezoea kufokafoka. Wamezoea kutuibiaibia. Sasa mtaalam Prigozhin mwenyewe kiongozi wa Wagner. Mtata huyu jasiri na jeuri asiyekubali kuyumba yumba ovyo, mzalendo wa Afrika ametua, yani namsikia yupo katika ardhi ya Afrika. Sasa kama siku ngapi, lakini yupo katika ardhi ya Afrika wa Kilembe.
Yuko nchi gani? Niger au Mali?
Sasa vyombo vya habari vya magharibi vimeongea ongea, lakini sasa ameonekana yupo kwenye video, inaonekana kabisa pale ni Afrika.
Eh. Mhm.
Ni kama jangwani hivi.
Mm. Mm.
Yaani anaongea ni kama jangwani hivi.
Mhm.
Alafu amezungukwa na magari fulani na vijana wake wamemzunguka kwa mbali.
Ah.
Alafu amerekodi clip fupi sana.
Mhm.
Kama anavyoongea vile anaongea kwa kusisitiza.
Mm.
Anaongea kwa mamlaka. Anaongea anajiamini.
Yeah.
Prigozhin yuko Afrika.
Ehe.
Yuko Afrika. Na amesema kwamba yuko Afrika kwa ajili ya kulinda maslahi.
Okay.
Maslahi ya Afrika, ili Afrika iwe huru.
Eh.
Ili Afrika iwe huru na sio vinginevyo.
Uh-huh.
Kwa hiyo amesema yuko hapa Afrika kwa ajili ya kulinda maslahi ya Afrika na ili Afrika iwe huru, na Afrika nyie ni marafiki zetu.
Mm.
Ni marafiki zetu, tupo kwa ajili ya kuwalinda. Na amesema yupo kwa ajili ya kuwafundisha. Mwakilembe amesema nimekuja Afrika kuwaonyesha kazi.
Eh.
Nimekuja Afrika kuifanya Afrika iwe huru katika rasilimali zake.
Uh-huh.
Nimekuja Afrika kuwafundisha vijana wangu wa Wagner kupigana. Amesema, ametamka hivyo.
Eh, eh.
Prigozhin. Ni muda mwafaka Mwakilembe kwa Prigozhin kuja bana Afrika.
Mhm.
Ni muda mwafaka kabisa. Huu ndio muda wenyewe. Yote hiyo ni baada tu wa magharibi kusema oh, tunavamia Niger. Vamieni sasa Niger. Vamieni. Si mmesema nyinyi mnavamia Niger.
Eh.
Vamieni sasa, wao mna shida. Mimi Mwakilembe nimekoma tangu mwanzo. Wavamie. Mnasema oh, nimenunuliwa. Nasema hivi, ECOWAS, ingieni pale na demokrasia yenu.
Mhm.
Vamieni pale Niger tuone, vamieni.
Mhm.
Nataka ECOWAS wavamie.
Mhm.
Unaniambia oh, siku hizi umenunuliwa. Nimenunuliwa na nani?
Eh.
Tunataka hawa kwa ECOWAS hawa. Si wanalinda demokrasia?
Ehe.
Sio demokrasia. Hakuna mtu anayeunga mkono, nishazungumza. Hakuna mtu anayeunga mkono mapinduzi ya kijeshi, hakuna.
Eh.
Ila kama kiongozi serikali iliyo madarakani haifanyi vizuri, ni ya kijinga, ya kibaraka, imewasahau wananchi wake, ipinduliwe.
Uh-huh. Ko kama serikali imesahau wananchi wake, alafu imekuwa ni serikali kibaraka wa Ufaransa, hilo unalibariki kabisa ipinduliwe.
Ipinduliwe serikali, ipigwe chini, ipinduliwe.
Eh.
Sio Ufaransa. Kama serikali imesahau wananchi wake, inakumbatia wazungu, wananchi wanateseka, wanahangaika, wana hali mbaya, alafu demokrasia, demokrasia, hiyo serikali ipinduliwe.
Uh-huh. Ndio hicho sasa kimetokea Niger hapo.
Baba, niwakumbushe ndugu zetu wa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, tupo sisi kama hatupo, lakini tunatoa maarifa na taarifa, na waalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mm.
Wapige simu namba 0787 145265 kujiunga na grupu letu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia 0787 145265.
Mhm. Mhm.
Hii ni kwa WhatsApp tu ndugu yangu Sabini Mwakilembe.
Mhm.
Ndio hoja yangu mimi ni hiyo,
Mhm.
kwamba kama kinchi kipo tu, watu nchi wanateseka, wanahangaika, wanakimbilia si wapi, hakuna chakula, hakuna nini, na rais yupo.
Mm.
Rais yupo amekaa tu. Nchi na magaidi, rais yupo. Nchi na waasi, rais yupo.
Eh.
Chakula, rais yupo. Aweza pinduliwe na afunguliwe kesi ya uhaini, na akiwezekana akiwa na hatia anyongwe mpaka kufa. Sio kunyongwa tu, anyongwe mpaka kufa.
Kuna kunyongwa tu alafu kuna kunyongwa mpaka kufa.
Unaweza ukanyongwa afu usife.
Ah. Ehe.
Kwani hukumu hiyo kusikia amnaga eti amehukumiwa kunyongwa, amehukumiwa kunyongwa mpaka kufa.
Eh.
Tunaweza kanyongwa asife, anatakiwa anyongwe mpaka afe.
Aha.
Kiongozi yote ambaye amewasahau wananchi wake.
Eh.
Sasa hii ndio Afrika ndio imejaa viongozi namna hiyo.
Aha.
Imejaa viongozi hao hovyo bana Afrika, hovyo Mwakilembe. Hawa wote hawa if possible in any how mapinduzi yachukuliwe, jeshi likae kwa muda fulani, afu yaani baada ya muda fulani hivi baada watu kupata akili ya kuongoza.
Mhm.
Kuna Mwakilembe, wanasiasa ndio wamefanya Afrika iendelee, ni wanasiasa.
Mm, kweli.
Wanasiasa Mwakilembe.
Ah, ah.
Kwamba mzee wetu, mzee wa kazi kazi, sio mandazi, mpekeche mpekeche. Maana kipindi kile mpekeche mpekeche ilikuwa ni huko kwa Wagner.
Eh.
Yaani sasa hivi mpekeche mpekeche ule sasa hivi umeisha hamna.
Aha.
Lakini mpekeche mpekeche, kusikia mpekeche mpekeche kama mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, dawa ya moto ni moto, basi ilikuwa ni kwa nani? Ilikuwa ni Wagner.
Mm.
Yaani ukisikia tuna mpekeche mpekeche ni Wagner, tunazungumzia Wagner.
Yes.
Yaani huko Urusi ni mpekeche mpekeche, anaona mpekeche mpekeche, hao ni wazee wa kazi, kazi sio mandazi, ni Wagner.
Mhm. Mhm.
Bahamuti hiyo, Bahamuti ndio kama hiyo Mwakilembe iko chini ya Urusi mpaka sasa hivi tunavyoongea. Ni Wagner ndio mfanya mzee wetu wa Syria Al-Assad akabaki madarakani.
Eh. Aha.
Ni Wagner mpaka Marekani anafikiria kuondoa majeshi, na walipo Wagner alijawahi shindikana jambo.
Eh. Mhm.
Na hajawahi ingia mtu kindezi, waende kwa pale Wagner. Na kwa hivi walipo sehemu ambapo walipo Wagner hawajawahi kufeli.
Aha.
Sehemu ambapo Wagner walikuwepo wakapewa kazi ya kulinda nchi, kulinda ikulu kama ikulu kama Niger, sawa, Mali, sawa, Burkina Faso, sawa, Afrika Kati.
Eh.
Halijawahi shindikana jambo.
Mhm.
Peleka uso wako pale upigwe nyingi. Upigwe nyingi sana. Kwa hiyo Mwakilembe baba yao sasa huyo ambaye ni Mpata amezungumza akiwa Afrika. Na vijana wake wanampenda sana.
Eh, eh.
Vijana wake wanampenda sana. Mimi nafahamu vyema kabisa wale vijana wale wa Wagner wanamkubali sana Prigozhin.
Eh.
Bwana yeye ndio anaotafutia mkate.
Eh, ni kweli.
Wanamkubali sana na mheshimu sana wale vijana.
Aha.
Maana yeye ndio ameenda kuwatoa huko alikowatoa. Hata Afrika kule Ukraine walikuwa hata wanakufa kufa na wao.
Eh, eh. Mm.
Huko Afrika ni mteremko tu.
Huku ni raha tu.
Sasa kwa Afrika unajua vita na vita wanapigania wapi Afrika vita.
Ehe.
Sasa wote ECOWAS aingie pale Niger, ECOWAS iende Niger anaenda kupigana na Wagner.
Eh, hiyo haingii kwa sababu kama wameweza kupeleka moto hapo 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 Atmovoski na wamekutana na majeshi ya dunia, kwa sababu yale sio majeshi ya Ukraine, yale ni
Inaingia kiwande. Yaani Wagner wamepigana na expert mbalimbali ndani ya Ukraine.
eh, ndio.
Wewe sembuse huko Afrika nyinyi mna walamba midomo. Wewe unafikiri Mwakilembe Wagner mafunzo sio kawaida.
Aha.
Wako ndani ya Belarusi.
Eh.
Dunia imesimama hivi.
Mhm.
Hivi. Ndio hapo yani Poland imechanganyikiwa. Watu wamechanganyikiwa. Marekani amesema hivi, wananchi wake wote walioko Belarusi waondoke. Unafikiri Wagner ni watu wa kawaida? Sasa wameingia hapo Niger. Waende kwa sasa pale, waone kimbembe chake, kimbembe ngulumbembe.
Hiyo ni nyumba ya shetani, mwenda wazimu kaingiaje?
Kaingiaje? Ndipo unapojua kwamba mzaa wa mama.
Eh. Ah, wambuzi bwana. Sasa mzamzaa wa mama tena. Eh, mzaa mzaa wa mbuzi.
Mzaa wa mbuzi.
Eh.
Mtoto alimpanda mama.
Eh.
Waende tu vizuri sana. Mwakilembe samahani bwana. Kwa Mwakilembe sasa hatujui
Mhm.
pale yuko wapi.
Mhm.
Maana ni mataifa mawili ambayo anaweza kaa yupo.
Yeah.
Mawili sawa sana, mawili.
Mhm.
Tunajaribu kuangalia je, tutajua baadaye, lakini kama sio kama azungumzii Mali pale, anazungumzia Burkina nani hapa Nimnei.
Mhm. Aha.
Nadhani anazungumzia kama sio Mali ni Nimnei.
Yeah.
Huko ndiko ambako Wagner wengi, kundi la kwanza liliingia Niger, kundi la pili kaingia Niger juzi juzi hapa la Wagner.
Mhm. Mhm.
Tumeona ndege kubwa ya Urusi imeingia pale pale Niger. Sasa hiyo ndege kubwa ya Urusi ambayo imeingia pale Niger, hatujui ndio hiyo iliyombeba Prigozhin au ile kundi kubwa ambalo limeingia Mali kutokea Syria.
Eh. Mhm. Eh, eh.
Hata huenda ametokea Syria kaingia Mali. Sasa lakini nchi mbili, kama sio Mali basi ni Niger kwenyewe.
Eh.
Zaidi hapo sio labda ni Burkina Faso. Huko ndo kidogo naona kuna Kumbuka pia kwenye mkutano wa mwisho
Mhm.
Prigozhin alionekana kwenye African Summit.
Mm.
Kwenye African Summit alionekana Prigozhin amepiga picha na mmoja wa viongozi wakubwa wa Afrika ya Kati.
Yeah.
Makilembe, nimemaliza bwana.
Haya bwana, mimi nakushukuru.
Asante sana.
Haya haya.
Haya.